Kwa namna ambavyo Paula alikuwa akimchukia Harmonize, watu wengi hawakujua ingekuja kuwa namna hii ambavyo imeendelea kuonekana, kwa sababu recently Paula amekuwa very supportive wa kazi za Harmonize, na tunajua Harmonize kati ya ngoma mbili double release, ikiwa ni ngoma ya Ameroa pamoja na Nitaubeba. Lakini pia baada ya kuachia, Paula amekuwa moja kati ya watu ambao wanaiposti sana, wengi wakidai anafanya kwa ajili ya kumkomoa Harmonize. Lakini pia kwa upande wake anakuambia sio shida zake, ameendelea kufanya mambo yake huku akisababisha watu wafunguke vitu vya hapa na pale. Sasa leo ameshare video akiwa anafurahia huo wimbo na mwenyewe Harmonize ameriposit kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia akaweza kuiambatanisha na caption ambayo imekuwa gumzo, kwa sababu pia bibie Paula alikuwa moja kati ya watu ambao walipita pale kwa comment section, akaweka neno, akatia reply akiwa anaonyesha kabisa dhahiri amebless penzi la mama yake pamoja na Harmonize. Of course hilo limehappen baada tu ya Harmonize kushare post na kisha kuambatanisha na caption akisema so proud of who you became Popsy, alafu akamtagi the real Paula Kajala young CEO, alafu oya who can do better than my daughter, alafu akamtagi pia rafiki yake ambaye alikuwa akicheza naye hiyo ngoma akimwambia ameroa. Anasema anajivunia sana kwa vile ambavyo Paula amekuwa, yani anapenda the Paula ambaye anamuona, kwa sababu saizi ni young CEO wa kampuni yake mwenyewe, wa duka lake mwenyewe la Paula Closet ambalo analimiliki, lakini pia ni mtu ambaye ameweza kujitenga na vitu vingi ambavyo mwanzo alikuwa akijiassociate navyo. Ukiacha hivyo, Paula akapita pale chini akajibu kwa kusema Pops, akaweka zile emoji za moto hivi, kisha akasema kesho niko na Nitaubeba challenge. Anasema saizi anamuita Pops akiwa anamaanisha baba, na akidai kwamba kesho atafanya challenge ya wimbo mwingine wa Harmonize wa Nitaubeba. Lakini pia Harmonize akareply pale kwa Paula akimwambia we am waiting Pops. Anasema anasubiri kwa hamu kama zote kile ambacho atakifanya Paula kwenye ngoma ya Nitaubeba challenge. Of course watu wengi hawajaamini ukaribu huu wa Paula na Harmonize ambavyo umeendelea kuwa mkubwa ukiendelea kushika hatamu, na wengi wamebaki kwenye mshangao huku wakihoji imekuwaje, kweli pesa ina nguvu, na wengi wametupia lawama pesa za Harmonize kwamba ndo zinafanya Paula na mama yake hawana kauli na wanafanya kile kitu kumfurahisha Harmonize ili aendelee kuwapa mikwanja kama yote. Sasa nimeona pia Mwijaku amekuwa moja kati ya watu ambao wamepita hapo na akaweza pia kutia neno kwenye kile ambacho amekisema Harmonize pamoja na Paula. Lakini pia ukiacha hivyo, nimeona pia Mange Kimambi amekuwa moja kati ya watu ambao wamepita wakaongelea hilo swala. Lakini kabla sijasema alichokisema Mange na kusomea alichoandika Mwijaku. Kwa Mwijaku ameandika, Daudi alihitaji jiwe moja tu kumnyamazisha mbabe Goliati. Hamna alihitaji mtoto mmoja tu kumnyamazisha Penina aliyekuwa akimkejeli kuwa yeye ni tasa, na Mungu anahitaji nafasi moja tu kumtuma Yesu Kristo kuokoa walimwengu, na kwa kupitia yeye wanaamini mabilioni na mabilioni wanazidi kuongezeka kila leo. Na kuombea Mungu akupe muujiza mmoja tu utakaowanyamazisha adui zako. Mungu ametenda. Enjoy. Paula Kajala, Dad loves you. Anamwambia Paula aendelee kuenjoy kinomanoma kwa sababu ana uhakika Harmonize anampenda sana kama binti yake. Na licha kwamba watu kwa hivi sasa kwenye social media wanamsema Paula wakimnanga kwamba anatumia pesa za Harmonize ndio maana anajishusha kwake, lakini Mwijaku anamsihi akimwambia asisikilize ya watu kwa sababu hayawezi kubadilisha maana yoyote ile, na yeye ataendelea kuwa yule ambaye anataka awe. So kuna vitu vingi ambavyo vinasikika kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kila kitu, lakini pia watu wengi wanaona kama ni ajabu sana kwa sababu tu hawakutarajia jambo kama hili kuweza kutokea, especially kwa sababu bibie Paula alikuwa akitamka hadharani kabisa kwamba Harmonize akimrudia mama yake labda tu yeye awe amekufa na sio vinginevyo. Na ndio maana pia baada ya Harmonize kurudiana na Kajala, watu walimwataki sana bibie Paula kwa sababu tu ya kauli ambazo alikuwa ameshazitoa. Na of course ikaenda muda mpaka watu wakamwelewa, wakawa wanasema kwamba imebidi akubali tu kwa sababu ya furaha ya mama yake, lakini pia hawakutarajia kabisa kama ingekuja kuwa namna ambavyo imekuwa kwa hivi sasa. Mambo ya kufikia kuitana pops na vitu kama hizo bado kiufupi ni muujiza sana kwa watu wengi, na ndio maana hawataki kukubali matokeo,
Kwa sababu limekuwa kama muujiza kwa watu wengi. Wengi hawakuamini kama ingefikia hatua Paula akaanza kucheka na kuzungumza na Harmonize kinamna hii, na wengi waliamini ingeishia tu kwenye yeye kukubali mahusiano ya Harmonize na Kajala, na wala isingefikia hatua ya yeye kufikia kumuita Harmonize Pops na kuweza kushiriki katika kusapoti kazi za Harmonize kama ambavyo ameendelea kufanya. Bado ni shocking news kwa watu wengi sana, na imeendelea kusababisha watu waongee vitu vingi tofauti tofauti ambavyo vimeendelea kusababisha
stori za hapa na pale kuendelea kushika hatamu, huku pia zikifanya mambo yazidi kuwa mengi kwa social media, japokuwa muda ndio umeonekana kutokutosha. Actually, watu wengi bado hawajakubali kama Paula yuko sincere kwa Harmonize na kila anachokifanya ni kutoka moyoni. So wengi wanamporomoshia maneno wakimwambia anafanya hivyo kwa sababu ya nguvu ya pesa ambayo anaimiliki Harmonize, na isingekuwa hivyo basi angeendelea kumkataa. Sasa kwa maoni yako mpenzi mtazamaji, unahisi pesa ndo sababu Paula ameweza kuyakubali mahusiano ya mama yake, ama ni mapenzi ya dhati ambayo yupo nayo kwa mama yake ndio yamempelekea yeye kumkubali kinomanoma Harmonize? Utanipa maoni yako hapo chini kwenye box la maoni, na mimi nakuhakikishia kabisa sito hesitate kupitia hapo niweze kusikia mtazamo wako kwenye hili. Vile vile natumia fursa hii ambayo nimeipata kukusihi na kukumbusha, tafadhali sana endelea tu kubaki na mimi hapa hapa, ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua lakini pia unafahamu kwa uwazi kabisa endapo tu utafanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu lazima tu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati ujao. Nakupenda sana na kuthamini sana, lakini pia nakuaga kwa kukwambia kwa heri.